Bara la Afrika ni moja ya bara ambalo limepewa sifa za kipekee hapa ulimwenguni. Ukiangalia ni bara ambalo limekuwa na vivutio vingi. Ninaposema vivutio vingi, namaanisha rasilimali. Na rasilimali hizo zimekuwa ni kivutio kwa mataifa mengine. Na mataifa hayo ni mataifa kama ya USA kwa maana ya Marekani, Uingereza, China na mataifa mengineyo makubwa ulimwenguni. Afrika iliumbwa na utajiri mkubwa, lakini utajiri huo umegeuka kuwa chanzo cha machafuko, vita ya wenyewe kwa wenyewe na migogoro isiyoisha kila wakati. Pengine unaweza ukajiuliza, hii ni laana ambayo Mungu alitupatia au laana hii imetengenezwa na binadamu wenyewe? Laana hii imetengenezwa na binadamu wenyewe wenye tamaa ambao wana uchu na mali za wengine. Mataifa ya magharibi yamekuwa yakichochea migogoro ya ndani barani Afrika. Tazama nchi kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Sudan, Burkina Faso, Sierra Leone, Libya na nchi nyinginezo barani Afrika zimekuwa zikikumbwa na machafuko ya mara kwa mara na vita isiyoisha. Na hii imekuwa ni kwa sababu nchi hizi zina rasilimali za kutosha ambazo zinaneemesha mataifa ya magharibi, huku wananchi wa nchi hizo wakiendelea kuteseka. Mataifa ya magharibi yamekuwa yakileta silaha ambazo zimekuwa zikitumika kumwaga damu ya wasiokuwa na hatia. Hakika ni masikitiko. Hata mwandishi na mtunzi wa makala hii analia na kusikitika sana. Hakika Afrika inahitaji ukombozi, ukombozi wa kifikra, ukombozi wa kiuchumi na ukombozi wa kisiasa. Je, swali moja la kujiuliza ni nani anayeweza kulikomboa bara la Afrika? Hakuna mtu yeyote anayeweza kulikomboa bara la Afrika, bali vijana wenyewe wa Kiafrika. Vijana hao lazima wawe na mitazamo hasi kuhusu nchi yao na lazima wajitoe muhanga kweli kweli kulipambania bara lao. Mtunzi na mwandishi wa makala hii ni mimi Fredi Kuboja.